Hii Ayo TV na millardayo.com kutoka jijini Dar es Salaam. Leo ninayo ripoti inayohusu vifo vya vijana wawili. Mmoja anaitwa Bakari Ismaili mwenye umri wa miaka 21 na mwingine ni Shomari Kacheuka mwenye umri wa miaka 22. Vijana ambao wamefariki huku kifo chao kikigubikwa na utata kwa kuwa tarehe 27 ya mwezi wa 12 watu waliojitambulisha kuwa ni askari walifika nyumbani kwao eneo la Vingunguti Machinjioni, Dar es Salaam, na kisha wakawa wanataka kumchukua Ponera. Baadaye Bakari wakati anajaribu kuzuia hilo, naye pia wakamjumuisha, na wanasema wakiwa na watukio waliwapiga risasi vijana hao na kisha wakaondoka nao, na familia zikaanza kuwatafuta kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 28, na kisha baadaye wakapata ripoti, na walizunguka maeneo mbalimbali, vituo vya polisi na sehemu mbalimbali, wakaambiwa vijana hao hawapo huko, pamoja na hospitali sehemu mbalimbali tofauti, lakini baadaye wakapata ripoti ya kwamba vijana hao wako mochwari Amana hospitali.
Mimi naitwa Salehe Shomari Kacheuka, mzazi wa Shomari Salehe Kacheuka.
Tuambie kidogo jinsi ambavyo tukio limetokea, unavyofahamu.
Okay. Ilikuwa siku ya tarehe 27 majira saa 1 ya usiku. Nilikuwa kidogo nje ya Dar es Salaam. Nikapigiwa simu, nilikuwa mitaa Kongowe. Nikapigiwa simu na mtoto wangu mkubwa anaitwa Omari. Sababu wako wawili, Omari na Shomari. Nikapigiwa simu na Omari. Baba, kuna tatizo. Nikamwambia vipi? Sasa baba, kuna tatizo. Tatizo gani? Hapa nyumbani tumevamiwa. Kuna askari wanarusha, wanapiga risasi huku juu nje. Na huyu Shomari amevamiwa, ambao kwa jina lingine Babu amevamiwa, wanamchukua askari wanaondoka naye. Nikamwambia sawa, nakuja. Baada ya kuja ndo akanipa ripoti kamili. Akasema leo alikuja Babu alikuwa anatoka kazini, akaja na pikipiki yake, sababu ana pikipiki yake. Anafanya kazi Kariakoo katika ofisi ya kuuza pikipiki. Akapaki pikipiki yake, baada ya kupaki pikipiki yake akaingia ndani. Kuingia ndani, wakati anatoka akakutana na hao watu hawajavalia, wanasema ni askari lakini hawajavalia hata uniform. Wakaja wakamsimamisha pale pale nyumbani. Wakateremka ngazi wakamsimamisha huko chini ya ulinzi. Akasema niko chini ya ulinzi nifanyaje? Akamwambia kaa chini. Akamwambia sawa, nimefanya vipi? Nimefanya nini mpaka niko chini ya ulinzi? Wakawa wanabishana. Kubishana wakamchukua wakampiga risasi ya mguu.
Akampiga sasa mguu nani?
Hao wanasema askari.
Akampiga sasa mguu mwanao.
Mwanao akampiga risasi ya mguu.
Mwanao wewe.
Mwanangu. Akatoka kaka mtu, sababu katanabishana kaka mtu akatoka kwa sababu ilikuwa kaka mtu kwa ndani, wao kwa nje. Wakatanabishana kaka mtu akatoka. Kutoka kaka mtu akanyosha mikono juu hivi kama vile kujisalimisha. Akasema mdogo wangu hapo kuna nini? Wakamnyoshea bastola. Yeye kaka mtu akaonyesha bastola. Maana yake uondoke. Ikabidi kaka mtu aondoke akembele ndani. Wale wakaendelea kumchukua wale, wakampiga sasa mguu, wakaondoka naye. Kuondoka naye wakaenda naye bondeni, kufika kabla hajafika barabarani wakampiga ingine. Wakateremka chini kabisa. Barabara kubwa ambayo ya kwenda Barakuda. Sasa kwenda Barakuda kule ikawa kuna damu mpaka zinamwagika barabarani kwenye lami zipo. Kufika kule kuna ST na Defender, inasikia ilikuwa kwa juu. Ripoti pale ilikuwa na Defender na ST. Lakini Defender mimi siiona, lakini ST nasikia wakampakia kuna rafiki yake ambaye niko pale pale jirani, wakati wanamkunja pale akawa amesogea. Vipi, kuna nini tena hapa? Kwa muda rafiki yake walivyomkunja pale, walivyosogea pale wakampiga risasi yule rafiki yake ya mguuni ambao naye marehemu. Ikabidi rafiki yake na wachukue wote na yeye na wakaenda naye bondeni. Rafiki yake akampakia kwa Defender, yeye kaka mtu, yeye Shomari, rafiki yake walimpakia kwenye ST, Shomari akampakia kwenye Defender. Jinsi ilivyokuwa.
Na baada hapo ikawaje mpaka ukapewa taarifa kwamba iko hapa?
Baada hapo sasa mimi baada ya kufika ikabidi nikafika kituo cha sababu kituo labda nilipoti kituo cha Vingunguti. Nikaenda kituo cha Vingunguti kuulizia, wakasema hapa watu hawajafika. Tukaondoka usiku ukaenda wapi? Kituo cha nani cha Buguruni. Buguruni kuulizia akasema hapa hamna majili yote yalofika na hakuna ripoti yote walofika. Tukaenda kituo cha Tabata usiku. Tabata akasema hakuna.
Tukaenda Stakishari. Stakishari akasema huku mmekuja mbali sana. Hawa watu huku hamna, huyu nitakiwa muende mitaa ya Buguruni. Sasa ilikuwa mikaa kama saa 7:30 ya usiku. Ikabidi sasa turudi nyumbani. Tukasema hii tutaanza kesho asubuhi tena. Asubuhi kufika ndo kadamkia wapi? Vingunguti. Kadamkia Buguruni. Buguruni kamkuta trafiki ile askari yule leo wa usiku. Akaniambia hapa hamna majeruhi yaloletwa. Nikamwambia sawa. Ila akaniambiaje, jaribu Central. Labda inawezekana mpelekwa Central. Akaniuliza je, hamjaataa nakili namba ya gari iliyowabeba? Nikamwambia bwana nakili namba gari, hatujaja nakili. Nikaenda mpaka Central. Kufika Central, ripoti kazi zile. Baada ya kuripoti akasemaje? Itakiwa mripoti mkiona namba ya gari tungejua gari ya kituo gani. Hapa kuna watu walofika. Basi tukarudi wapi? Ni Selander Bridge. Selander Bridge akatuambiaje? Nendeni Vingunguti, nendeni Muhimbili. Kajaribu kwa mkazama Muhimbili. Kufika Muhimbili nako hakuna. Muhimbili akatuambia katika mapokezi hakuna. Emergency hakuna. Basi karudi tazama Amana hapa. Amana kutizama hapo hakuna. Sehemu zote hakuna, katika kitabu kile hakionyeshi. Kumbe wale watu wameletwa, wametelekezwa nani? Wametelekezwa mochwari.
Wameletwa nani? Wameletwa nani?
Au wameletwa na hao wauaji, polisi wale askari, wanasema askari. Hiyo gari waua ndio hao walioleta. Hawa ndio walioua ndio hao walioleta. Kwa sababu baada kufika pale ikawa hamna, tukabidi turudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukapata tena taarifa, mwenyekiti serikali za mtaa akasemaje, nendeni Muhimbili, nendeni Amana, kuna wagonjwa wamepelekwa Amana pale lakini wako hali mbaya.
Yeye alipata taarifa mwenyekiti.
Yeye mwenyekiti alisema yeye alipigiwa simu, sina kituo simu kwa kituo, sisi hatusifahamu kama alipigiwa simu na nani. Lakini kuna bwana mmoja anamjua kama Lona alimpigia simu. Kwa sababu yeye bwana anawasiliana
Mlipofika hospitali wanasema miili imeletwa na nani? Aliwaambia miili imeletwa hapa na nani?
wala akasema baada ya kufika hospitali akatojibu lake akatuambiaje? Tumefika pale Amana akatuambia baada ya kufika kule mochwari akatuambia mili ya wapi? Akasema mili imeletwa miwili imetoka asubuhi kutoka Vingunguti, walouawa Vingunguti.
Ya nani?
Wakasema wao wakasema askari ndio waleta. Wamekuja pale wameleta. Kwa sababu hao yale imeletwa haikuingia mapokezi wala haikuingia wapi.
Ilipita direct.
Ita direct moja kwa moja. Mpaka kule mochwari. Baada ya kutizama kweli nikafunuliwa mimi. Akasema na mtoto wako aitwa nani? Nikamwambia mtoto Shomari. Akasema tutamvuta lakini tumemfunika mpaka saizi hii. Wakavuta lile shelf lile. Kuvuta tukakuta kweli ni yeye, na hapa sehemu hii hapa pametobolewa hapa. Huko kwenye miguu huko kumefichwa. Hapa pametobolewa, wakapiga plaster. Kama vile risasi kama iliingia hapa na nyingine.
Mapokezi rekodi hazipo.
Rekodi hamna mapokezi. Mapokezi rekodi hakuna.
Sawa, nashukuru sana mzee. Alikuwa ni mtu aina gani mwanao?
Alikuwa na miaka 22.
Ni kijana wa aina gani? Alishawahi kugombana na mtu, ameshawahi kuwa na kesi polisi?
Hapana. Hakuna wala haja na kesi hata moja polisi. Na siku ametoka kazini kakake yule pale.
Alishawahi kuambia kuna mtu anamfuatilia, anamtishia na kitu chochote kama hicho?
Hajawahi kuniambia. Ila ripoti zilizopata hawa watu wasikia walikuwa mapema, walikuwa kama vile wanazungumza kama vile wanamsubiria yeye. Kwa sababu mtaani chini nasikia walikuwepo kule chini.
Alikuwa wako mtaani pale. Na hizo tetesi zinasema kuna nini kisababu hasa nini?
Walikuwa hakuna seti zilizosemeka. Walikuwa kama vile wanamsubiria. Kwa sababu nasikia kuna simu zilipigwa, akasema mtu akapiga simu akasema kaja kishafika.
Ni shemeji wa Bakari Ismaili ambao amepata matatizo ya kupigwa na bastola maeneo ya Vingunguti na watu wasiojulikana. Anyway, inawezekana wakawa polisi kwa sababu hakuna taarifa za moja kwa moja kutoka kwenye vyombo vya dola kwamba tulipoenda vyombo vya dola tukapata taarifa, hatujapata taarifa yoyote kwa sababu ilikuwa tarehe 27 majira ya jioni saa 1:30 tukapata taarifa kwamba ndugu yetu amepata na msukosuko wa kupigwa na bunduki. Maana kuna ndugu yake jirani alifuatiliwa na hao askari. Alivyokamatwa yule ndugu yake, yeye akawa anaenda kama vile anamtetea, kwa nini mnamfanyia hivyo ndugu yangu huyu? Kwa hiyo alivyoenda kumfanya vile, na yeye akapigwa bastola. Kwa hiyo akapigwa bunduki akadondoka pale pale. Mwisho wa siku wote wakabebwa Hatujajua wapi waliko kaenda kutelekezwa. Kwa hiyo sisi tulivyopata taarifa asubuhi tarehe 28 tuliamkia wapi polisi Buguruni. Tumeenda polisi Buguruni kwenda kutoa taarifa, tukaambiwa watu kama hao Buguruni hawajaletwa. Kwa hiyo tukauliza wapi tunapata, tukaambiwa kwamba watafuteni. Kwa hiyo tukaendelea kuzunguka vituo vya polisi karibia 6, ikiwepo na Stakishari. Tulifika kwenda kuuliza, lakini hatukupata taarifa yoyote. Mwisho wa siku tukarudi Buguruni, tukaambiwa kwamba inatakiwa muende labda Central. Tukauliza sasa Central kwa makosa yapi waliyofanya mpaka wapelekwe Central? Tukaambiwa wenyewe nendeni Central, inawezekana wao wako huko. Sawa. Kwa hiyo sipa tulichokaendelea ni kujaribu kuzunguka kwenye hospitali zikiwepo za wilaya, kujaribu kuangalia miili ya watu waliofikishwa. Lakini kila hospitali tunayoenda tunaambiwa hawa watu hawajaletwa bado hapa. Unaona, watu kama hao hatujapokea. Mwisho wa siku tukabidi tukae mida kama ya saa 8 tunapata taarifa kwamba bana kuna watu wamepokelewa hospitali ya Amana. Nani aliwaleta hawajulikani, japokuwa wanadai kwamba ni polisi. Lakini polisi walivyowafikisha wale watu moja kwa moja walifikishwa mortuary. Hawakufikishwa sehemu ya mapokezi kwa maana kutoa taarifa zao. Na ndio maana walipofikishwa hawakupewa majina zile maiti, walipewa namba. Maana yake kuto kujulikana kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, hawakuwajua. Wao walisema kwamba wamewaokota Vingunguti, lakini tukio lilitokea jioni tarehe 27, asubuhi tarehe 28 ndo wanaletwa hapa Amana, na sisi tumefika mpaka hapa, lakini tulipata taarifa kwamba hao watu hamna watu wa namna hiyo tulivyofika mapokezi. Kwa hiyo tulivyofika mapokezi tukaondoka. Mida kama hiyo tulivyorudi ndo tunaambiwa kwamba bana kuna watu wa namna hii wameletwa hapa. Sisi tulivyorudi hapa ndo tukaonyeshwa watu wetu kiukweli wamepasuliwa sana. Kama mimi ndugu yangu ametobolewa tobolewa kwenye miguu, ametobolewa na macho, unaona. Lakini taarifa hamna za moja kwa moja kwamba nani aliyofanya tukio. Ile inavyoonekana waliojitambulisha ni polisi na waliokawafuata baada ya kuwabeba ni defender ya polisi, isipokuwa watu hawakupiga picha plate number ya gari. Kwa hiyo watu hawakujua kwamba gari ile imetokea kituo gani cha polisi. Kwa hiyo habari ndio hiyo. Maoni kwa serikali, vyombo vya dola, kitu kikubwa polisi, wao kazi yao kutulinda na mali zetu, lakini kinachoonekana sasa hivi ni kama wadui. Manake serikali inatakiwa iongeze umakini kwenye kuwaelimisha vyombo vyao vinavyofanya kazi vikiwepo na polisi, manake wasije wakatumia vitu vikubwa vya namna hiyo, kwa sababu wanatumia vitu vikubwa kwa vijana wadogo ambao hawana matatizo yoyote. Unaona, hata kama angekuwa na tatizo huwezi kufikia hatua ya kumpiga bunduki moja kwa moja na kufanya mauaji. Kwa hiyo vyombo serikali iangalie, iwe makini, akiwepo waziri wa mambo ya ndani mwenye jukumu la moja kwa moja, yeye ndo anaweza kuzungumza na watu wake, atusaidie, kwa sababu mpaka sasa hivi vijana wa watu wameshapoteza ndoto zao, familia zao wameziathiri. Kwa hiyo wameathirika vijana wenyewe wadogo wana umri wa miaka 21, 21. Kwa hiyo wajitahidi serikali kuwa makini na vyombo vyao vya dola, hususan polisi.
Tumejaribu kulitafuta jeshi la polisi ili tuweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili, lakini hatujafanikiwa, ila bado jitihada za kuendelea kulitafuta jeshi la polisi tunaendelea nazo, na pale ambapo tutafanikiwa kuwapata, basi tutakupa taarifa ya kile ambacho watakisema. Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba.